Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Salama bwana ametuita, nataka kuongea na sisi kidogo. Mwenyewe amejipendezea. Salama bwana, umependeza. Na banda lako hilo unalolaumiwaga kila siku tukija unataka ukae hapa.
Mwenzangu, la banda langu la kuku hili nilowala wote.
Khadija alisema umewala wote bwana. Niambie bwana, nini kuna nini hapa leo?
Hey, we acha tu.
Niache nini tena jamani? Salama, kipenzi cha Juma.
Kipenzi cha nani naye anapenda kunikosha? Kunikonga nyoyo. Kumbe siku hivyo niambie.
Ila nyie mnapendana bwana.
Aka anampenda nani? Anampenda.
Wewe Juma nakupenda bwana. Baada ya mwache mke wake.
Aka nayo usiniletee habari za kukubali kumwacha mke. Alimwacha mke wake anamkuta na kilanga chake. Ndio kuja kunitongoza.
Alipokuwa anakutongoza alikuwa anasema.
Bwana wewe naye. Wewe unapenda kurudisha CD nyuma.
Wewe niambie alisemaje?
Sasa anasema kwa watu watongozana vipi?
Wewe alipokuwa anaongea mpaka ukakubali.
Na mimi nakuhoji wewe. Yaani fanya wewe sana mtongoza.
Wewe hapa ndo. Yaani nifanye na kutongoza vipi?
Yani si mtu anatongozaje?
Ili ukubaliwe. Labda mimi nasema hivi, Salama habari yako?
Nzuri.
Vipi bwana mwenzako, nimekuona tangu kule nikawa naomba kidogo tuongee, kuna mambo mazito sana moyoni mwangu nataka niafikishe kwako.
Nakusikia.
Sasa si unanisikia haraka kidogo hivi, nitakuwa uende polepole. Sasa unapofanya hivyo maana unaniharakisha mimi.
Na corona naletea mambo ambayo sio. Ananitongoza bwana kama kutongoza watu wengine.
Okay, tuendelee. Vipi sasa kuna nini hapa?
Kwanza niache kwa sasa nichekeshe. Yaani ninavyokuambia yule bwana kaka. We acha tu. Yale uliongea ile kumbe si ni ya kweli.
Wewe umejuaje ya kweli bwana? Mimi nilikuwa nakutania.
Unanitania wewe, sio kwa unanitania. Ndio yale nilosema Mbeya anafikisha tu neno bila kuambiwa. Wewe ulikuwa umeshafikisha na ulikuwa unajua.
Nini sasa kinaendelea?
Yaani nyewe wanaume, yaani mwanaume, kwamba mwanaume sio mtu wa kumwekea 100%. Yule kaka leo kashauri kwa yule bibi.
Juma.
Huyo unamjua wewe? Sasa sijui hata anajishaua kitu gani. Sijakiona cha kitu cha kujishaua. Kakaangu kujishaua lavyo. Vitu lenyewe baya kujishaua tu kitu gani? Watu nakaa tu tusikiliane tuangalie maisha yanaendaje. Ili wewe jamani kwa kweli. Mungu, lakini mapenzi. Mapenzi shikamoo.
Wewe unamlaumu mwenzako kukuacha, lakini yeye kwa maelezo yake wewe umeshaachwa na wanaume watatu tofauti na wote wamekuzalisha wamekuacha. Kwa hiyo wewe unamlaumu.
Haijalishi. Angejua hivyo nimeachwa na wanaume watatu wote washanzalisha wameniacha. Haijakuja kukifuata. Ni kipi?
Yeye amesema ilikuwa shinikizo tu la wazazi wake.
Shinikizo zake gani? Mzazi wake gani mimi ananijua. Na kipindi kile kama unavyojua mama yake na mama yangu kwa wanapatana. Haya. Shobo zake gani kashalogwa saa hizi? Baba kaa umelogwa, logwa vizuri. Usilogwe na mimi kukaa kwanza kunifuatilia mimi si shinikizo ulipokuja kunifuata uniambia mama yako ndo ananitaka. Si unipige magoti yeye ndo ananitaka.
Yaani sio kwamba walikuja tu nyumbani, ni kwamba yeye mwenyewe ndo alikufuata mwenyewe kama mwenyewe. Ndio maana mimi nikuuliza alikutongozaje, alikuja yeye au alikwambia tu wazazi wake kwamba bwana wewe inatakiwa leo na mwanao.
Ai, wazazi wake nipo kijijini kwamba enzi hizo tena nije nifuatwe niolewe. Yeye mwenyewe ndio alionifuata. Napomshangaa kusema shinikizo wazazi wake, wazazi wake nimewajulia wapi mimi?
Alikupiga sound za ukweli kabisa.
Kama zote.
Ile ile nakupenda nikinywa maji nakuona kwenye glass.
Sio kwenye glass hadi kwenye kioo.
Mpaka kwenye kioo anakuona. Akilala halali anakuota.
Yaani wanaume, yani semeni la kweli, wanaume nyinyi mnakitoa watu wenye tabia mbaya sana. Hivi kweli mume wangu kabisa leo hii kabisa unaniacha mimi? Ila kama mwenzangu siwezi kung'ang'ania kitu, mioyo yangu kukaa hapo hapo kupea pea. Fanya yako baba, kama unataka kuamua kufanya yako fanya yako. Na usiza yeye aende zake.
Aende sasa.
Ya nini kunitoa juu ya mti? Kanitoa kwetu afu mama yangu naye vile vile. Kwa maana hata sijaji. Bwana kwa sina mtu hapa mjini ningesema nina nauli gani ya kwenda kwetu Tanga. Aka baba yeye fanya yako na ufanye yako unataka kuyafanya. Naongea tu lakini.
Unaongea tu lakini nini?
Roho inauma.
Kinachoma nini yani wewe kikubwa? Kwani wewe tangu umekuja kwa Juma kuna chochote amefaidi kutoka kwako?
Wewe acha tu. Niacheni. Ulikuwa unioni mimi na kwamba mara niombe mume wangu tutoke hapa twende zetu nani Morogoro tukafanye hivi. Maendeleo yote nilompa ukaka leo na mimi chizi.
Ngoja, wewe unapokuja Juma ulimkuta na maendeleo gani?
Ana ta maendeleo gani? Ana kitanda tu na godoro.
Na alikokuwa anakaa?
Na vyombo vyombo ndani.
Na alikokuwa anakaa?
Ndio hivyo, ana kitanda na godoro na vyombo ndani.
Alikuwa amepanga au nyumba yake?
Nyumba yake gani? Si kwao.
Kwa mama yake na babake?
He? Kwa mama yake na baba yake. Mimi leo hii kuja kipindi kidogo tu hichi, nimefanya maendeleo kibao na mimi chizi. Hivi ninapokuwa mtangazaji tuna kiwanja.
We.
Je, umeelewa? Tuna kijumba tumejenga sio kikubwa, vyumba vyetu viwili na kiseble. Ni kidogo.
Kubwa kujenga nyumba sio mchezo, hata kingekuwa chumba kimoja kabisa.
Maendeleo yako kapata wapi? Mbona kakaa na yule mwanamke wake yule mwanga, sijaona maendeleo yote zaidi ya uchawi kwenda kununua sijui.
Miaka 10.
Hapo sasa. Ila mimi nilokuja ndani huu mwaka tu nikafanya maendeleo, lakini leo na mimi chizi.
Au labda ndio kilichokupoza hicho.
No, naambiwa mapenzi haya ndio bado nyimbo inaimbwa jamani. Mapenzi yataniua. Bora utafute pesa uanze kutumia kweli. Ndio haya tunayoyaongea. Hivi kweli kabisa mume wangu kabisa, mimi tena muona sasa hivi sina akili. Mimi sasa hivi chizi we baba. Yaani unanichukuliaje sasa hivi? Ila aka na moyo wangu mimi yupo kama nani? Jabali, hautishiki na kitu. Baba, kitu nitakachokifanya kama Mungu kwanza kwenye maisha yangu mimi siwezai kurudi nyuma. Mimi nasongaga mbele. Ndio maana hata hapo sema wanaume watatu sijui wa nani, nimezaliwa nao. Ungane mtu umezaliwa naye. Ah baba, tunaendelea. Sasa nikupe tu somo moja we kaka. Kiwanja utakiuza, nyumba utaiuza, utanijua mimi nani, sijazaa na wewe.
Sasa kama hujazaa utataka mali zake za nini?
Tunauza. Mali alipata kwa nani? Kwa sababu kila kitu umeandika majina tupo wawili. Umeelewa? Sio kwamba kaandika jina lake.
Kumbe na wewe ulikuwa mjanja.
Usichukulie fala.
Mimi nakuonaga ulivyo mpolepole nikajua labda atakuwa aliandika kila kitu, akasema baba andikaga wewe tu.
Upole wangu mimi sehemu nyingine, sio kwenye maendeleo.
Ndio ni mtu wa maendeleo kweli bwana. Mpaka mlishajenga na kujenga vyumba viwili.
Wanaume hawa we acha. Alafu kwenye dunia sitaki anirudishe mambo yangu ya nyuma. Kwa sababu nishataka mimi mambo yangu afanyaje yasonge mbele. Niwe na wanaume watatu, niwe na wanaume wanne, watano, yanamhusu nini?
Basi ndio hayo sasa anakuja kushtuka leo.
Hana akili kwa sababu aongee kitu ambacho nilichofanya kibaya cha kusema kwenye hao wanaume wengine. Mimi ni mwanamke bwana, nimezaa na wewe ueleweki. Nikung'ang'anie wa nini? Natafuta nini? Ni kwamba eti ndo lazima wewe tufe wote kitu gani? Hao wanaosema siwezi mng'ang'anie mwanaume mimi. Kwa sababu utakuta kama haya tunaongea. Unakaa na mwanaume wako, mnapanga maisha, mnaendeleza mafanikio. Mwisho wa siku anakugeuza, utaishi naye.
Haya sasa leo kuja kutokea kwa.
Yamenitokea tena. Jamani kwa sasa hivi, Mungu wewe nakuomba. Sasa hivi mimi sina muda huo. Naondoka kwa huyu mwehu huyu. Nitakapoenda kwengine, sitokaa mimi nikae na mwanaume chini. Mume wangu, mwenzako, tujenge hivi, nipe hiyo hela nicheze mchezo huku. Yaani najihangaisha mwenyewe na biashara zangu, sinajua ni mume wangu. Wewe acha. Naongea lakini roho inaniuma kwa sababu unione hivi mtangazaji, mimi nilikuwa nafanya biashara zangu. Si umeelewa? Nafanya biashara zangu mimi, napata hela mimi, nacheza mchezo kila siku 5,000. Si umeelewa? Kila siku 5,000 ule mchezo ulikuwa kila siku anatoka mtu kupokea milioni 2.5. Nikajizili mimi kwenda kununua kiwanja. Leo mwanaume na mimi sina akili.
Labda wewe upo busy sana na mambo ya maendeleo, unashindwa kumhandle ndani ya nyumba yale mahitaji muhimu yale.
Aongee lipi? Maana hayo maendeleo ninayofanya sio kwamba nafanya maendeleo kuanzia asubuhi mpaka usiku nipo kwenye maendeleo. Biashara zangu mimi za kawaida hizi tu kopesha kopesha kufanya. Kuondoka zangu mimi kwangu saa 9, saa 12 nimerudi. Na yeye anarudi kazini saa 3. Haya utasema hapo kitu gani nisichokiweza? Kwamba sijampikia, sijamfanyia mambo mengine. Ni basi ni huruka zenu tu wanaume.
Labda yale mambo yenyewe kabisa yale yale aliyokuwa anajisifia Khadija.
Huruka zao, hamna kitu kujisifia wala nini. Mwanaume ni huruka yake tu mbaya. Nyinyi mna huruka mbaya.
Sema labda wewe ni mzito kwa sababu mnene.
Mapenzi yanaga mnene. Ushawahi kuona mtu chibonge lakini kwenye mapenzi yang'ang'aniwa? Sio kwamba eti unene. Ila ni huruka zake tu mbaya. Na pia licha ya huruka wameshamloga aende. Je, umeelewa? Sema kweli mume wangu wewe umelogwa. Ila mimi namwachia Mungu. Mimi ni mwanamke mmoja kwenda hivi. Alafu sijajikatiaga tamaa kwenye maisha yangu najua. Hey, hata nikifisha miaka 50 najua ipo siku nitamiliki mjengo wangu. Afu mbwa mbwa kama hao.
Watanisikia juu ya dari. Unadhani masiala? Mungu ndio maana Mungu anipi. Yaani mimi sema kweli Mungu angenipa. Ndio maana navojisha wewe sijui wanaume watatu siwezi kung'aliza mwanaume wa nini? Kama yeye nitamshikilia, nitamshika kiuno. Nitamshika nguo asitoke ndani, nimfungie ndani. Huwezi. Huwezi kung'ang'ania mwanaume, ndio kitu hicho mimi ninachokisema. Kwa maana kama umeamua baba, siwezi kulazimisha nafsi. Moyo sio kwamba uniumi. Roho lazima iniume kwa sababu mimi binadamu. Sawa?
Kumpenda unampenda.
Lazima nimpende, na ndio maana nikataka kuolewa naye, ningekuwa simpendi, si ningemchuna ningeachana naye.
Ongea naye Juma, ongea naye Juma.
We baba wewe, ninavyokuambia, vitu unavyonifanyia, usizani fimbo ya Mungu inalala. Fimbo ya Mungu hailali. Sawa eh? Sio ninavyoongea hivi nakupenda, bali nakwambia hayo sio maisha. Tumepanga mambo mangapi mimi na wewe? Tumefanya vitu vingapi? Leo na mimi sina akili. Sawa. Yote ya Mungu. Ila sasa nikupe somo moja we baba. Kiwanja unauza, nyumba unauza, afu muende kuanza maisha na Khadija ya kwako. Yaani nakuachia kitanda chako na vyombo vyako. Unajua kitanda chake na vyombo vyake? Enzi irudi, waanze upya kutafuta.
Na yule dada si unajua kutafuta juu yeye ni kutumia tu mara jipake mameka hapo.
Atajua mwenyewe, mara maigi abadilishe. Mwanamke sasa hivi wanaume wanang'ang'ania wanawake wenye kutafuta. Kama wewe ulishindwa kwangu baba, utarudi na kitanda chako kile na kigodoro chako cha ulimi. Hivi unajua? Mungu wangu. Asinione ile kimya kimya akaona huyu, Salama kimya, anajua vitu vilivyovipanga hivi. Atafanyaje? Atavichukua, atakula yeye na mwanamke wake. We sijaumbwaga hivyo. Yaani yule nachukua ile godoro, maana nimenunua ile godoro la inchi 14. Ushaona?
Wewe umenunua godoro? Sisema yeye Khadija alikuwa na nango, nimewaachia mashuka yangu si.
Niache. Kigodoro chake ungekiona wewe. Ni ulimi. Sasa sijalitupa ile ulimi. Yule kaka anarudi kwa mama yake. Yaani yule mama mkwe sina mheshimu nachekaga naye. Safari ndo atanijua mimi mbogo. Atajua kumbe mtoto naye yupo kama mama yake. Yaani nampeleka pale. Si umeelewa ile nyumba huko kwanza naenda kufunga. Advertise inayokuja. Yaani baba nakupa habari. Sasa hizi uje uchukue nguo zako. Huwezi kuja kuchukua nguo zako uje uchukue na kile kinjugugu chako kitoto chenu kile. Sawa, huko ulipo. Bila hivyo naenda kufunga kile kimlango, nachukua tu vinguo vya yule mtoto kwa bibi yake, nafunga kimlango. Kinachofuata, naenda kuambia tu mama yake kile chumba kama alikipangisha amtoe mpangaji. Nachukua kile kigodoro chake cha ulimi kile, kitanda chake kile, na virudisha pale na vyombo vyao vya zamani, sio hivi vyangu vipi.
Na ikitokea amekuja kuomba msamaha,
Afanyaje? Sikasema nimeacha wanaume watatu, yeye wanne. Afu sijali wala nini.
unamhesabilia tu.
Yes, nikasema watatu wameniacha nyuma, yeye wanne. Afu sijali chochote, sio huyu ni mwanamke. Hata mwenyewe ulikuja kwa kunipenda. Umeniona, umeona nimevutia, ukaja mtoto na nyama zangu. Kwa maana siwezi kukosa. Hapo siwezi kuumia nafsi. Nipo na yeye, lakini kuna wengine kama 10 wananitaka nyuma.
Mapenzi huwa yanaisha bwana. Sasa yanaisha hapo ndio kwanza anachipua. Wewe hujaona kama unampenda mpenda.
Kumpenda mtu lazima. Sasa hivi pale pale na yeye, yani wewe ndio unaponiumiza sasa mimi moyo. Pale pale tunakuja. Nisimpende kwa nini? Mpaka nikaamua kwenda kuolewa na hichi kikaka kimenitongoza, nikakikubalia. Nikakaa tukaenda enda, ikaja kutoa mahali nikaolewa. Kweli jamani, tunasema mtu umpende.
Vina muda basi.
Ndio mapenzi. Tafanyaje tena? Yaani wanaume nyie.
Nikajua mnavyopendana mwezi kuachana kabisa.
Ah bwana, mimi hata sijali pia.
Kwa hiyo saizi nini kinafuata saizi?
Yaishi.
Unaenda kuolewa fast au unaenda kujenga kwanza mjengo wako saizi utengeneze maisha yako au inakuwaje?
Niende kwa faster, sio lei faster. Yaani nakwambia mimi ni kazi yangu kurusha watu tu roho. Maana akiliona ndo ninampandisha, namshusha, ambaye baba uliniacha saizi nishapata mwingine. Na pia nikwambie kitu kimoja hapa, ndo naenda kwa mwanasheria. Hey, yani kaka, ukae ukijielewa. Sio Salama yule unasema Salama Salama. Mimi mtu mmoja napenda maendeleo. Nipo kama Mchaga. Maendeleo nayapenda na napenda yaendelee, sio yarudi nyuma kwangu. Yaani mimi nikitaka maendeleo niyafanye, nataka aende hivi.
Amesema yeye alikuwa akirudi na hela unamwambia hizi hapo tatumia hizi tuziweke kwa ajili ya maendeleo. Sasa yeye akaona unampangia maisha.
Ni ana akili. Hivi mtu mwenye akili timamu, nimepangia maisha, alikuwa na wazo hata siku moja kapata hivi vyumba viwili na kisebele. Alikuwa anawaza? Alikuwa na mawazo ya kununua kiwanja mshenzi huyu.
Uko Mbande huko ndani ndani tumenunua kiwanja. Alikuwa anawaza kinaenda kuuzika kile kiwanja lili. Yaani faster. Yaani wazo nilikopo nalo hapa sasa hivi ninavyokuambia hapa. Kwa mwanasheria. Ehe. Lele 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 lele. Sitaki kung'ang'ania sana. Kiwanja cha kwanza kuuzwa. Maana nyumba bado nalala. Kiwanja cha kwanza kuuzwa. Cha pili kwa mama. Mama hivi na vile na vile, natoa vitu vyangu napelekea kama kawaida, ulimi wao ule. Lazima urudi. Kile kitanda chao cha zamani na ulimi. Mimi nimenunua kila kitu new, kile nikamwekea tu watu wageni waje walalie, vinarudi. Sitochukua hata nguo yao moja ilikopo na kijishuka cha 2500 nichukue, narudisha kwa mama yake. Yaani hapa kwa sasa hivi hata mwanasheria simtaki sana. Maana mwanasheria mbali mpaka nimpige simu kwa mama yake. Naingia hapa ndani sasa hivi naenda kumwambia. Bwana mwanao afuate ustaarabu wake. Kama chumba ulipangisha mama kitoe. Maana ni leo hivi unanijua leo leo. Sinaga kazi za kukaanga.
Kuna wale watu ambao wanapataga hasira sasa na kwa anaenda kupita na yeyote atakayejichanganya naye ili tukumuonyeshia umuumize na wewe Juma. Vipi tutegemee na kwako?
Aka. Huko ya mapenzi sinaga ugeni. Shamba nimeacha wanaume watatu. Sana ugeni gani hapo?
Mimi najua ndo unaenda sasa kulipiza yeyote atakayejichanganya mume wa mtu.
Aka, ugeni hao watoto. Mimi mtu mzima. Sina ugeni hapo kwenye mapenzi. Nina ugeni nikajichanganya na vitoto vitoto tena ndio kama vile mama yake na mama yake Khadija anajichanganya na vitoto vidogo vina awesome. Sipo hivyo, sijaumbwaga hivyo.
Unakaa ujitathmini kwa.
Ah wewe sijaumbwa hivyo. Afu mimi sio kama nimekosa wanaume. Ndio maana naambia jamani, naambia hata wasichana wenzangu. Sio mmeolewa tena, hata namba nyingine msizihifadhi, zinani tu zifungieni tu kwa muda. Na namba nyingi tu nimehifadhi.
Na sasa unaenda kuwafungulia sasa wale wafungwa.
Niliziblock. Sasa nikifanya fya, wewe. Sinaga namba mbaya. Unajua bwana mtafutaji anaga vitu vidogo dogo vya kusema eti apate 100 100. Bwana zangu wa maana. Hey. Asizani nitakufa njaa. We baba, usizani mimi nitakufa njaa. Leo sio kwamba inaniuma. Ila sikufichi, sidhani kama nitakufa njaa. Na siwezi nikakaa nikakung'ang'ania babangu. Umeniacha. Nimeachika. Sio mwanamke ambaye akuja kuumia kufanyaje. Na talaka utaitoa hadi hata BAKWATA tutaenda. Hii Really?
Serious? Kwani sisi mmwe tu mke na mke mwenzie?
Ah, kaya nini mimi kuna kutafuta uchawi saa hizi ulipolalia. Maana akiniloga mimi sitaenda kumloga. Kaniloga kanivimbisha tumbo na mimi sitaenda kumloga nimvimbishe kichwa. Ya nini sasa? Ah, uchawi huu kutafuta sina muda. Kwanza muda kutafuta waganga sina. Hey, yani wewe Juma wewe ukae bangu, ukae ujielewe. Yani tumeachana. Leo tunaachana. Figisu ndio kumpelekea kwao atafurahi.
Okay, tunapomalizia hebu mwambie maneno kidogo ya baraka ya mafanikio aliyekuwa mume wako.
Ya nini?
Mwambie maneno ya upendo ex wako.
Sina maneno ya upendo kwake. Haki ya Mungu.
Maneno ya chuki.
Maneno ya chuki.
Mwambie maneno ya chuki ex wako.
Yaani maneno mimi ya chuki ninayokupa. Baba, utarudi tena kwa mama yako mzazi.
Kazo pia maisha.
Na ule ulimi wao.
Naomba bwana msiwe na hasira, msije mkagombana mkapigana kabisa.
Sina mimi muda huo kupigana na mtu afu mtu mmoja kuflash. Ila maendeleo yangu aga hayarudi nyuma. Yataendelea mbele. Nitaviuza vitu vyangu, tutagawana tunachokijua japo nimetafuta mimi kwa uchungu wangu, lakini nitagawana naye kwa sababu alikuwa ni mume wangu. Nitakapopata hela yangu mwenyewe nitajua naenda kufanya maisha yangu mbele.
Sumbawanga Tanga.
Nikimbie jiji. Nimetoka Tabata, nimetoka hapa Tabata Bondeni tena huko Tabata shule. Tena sikimbii sehemu ya mbali. Tabata shule tu hapa.
Okay, jamani tunamaliza na Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe.